Ukisema tu kwamba una select as long as kwa sababu tu ni msanii una access ya kurekodi kila siku, uje uchukue chukue, hiyo tena inakuwa ni kundi la nyimbo, sio tena album.
Aha.
Wewe unakuwa sio, kuna jina lake waga wanaliita. Unaweza ukawa na ngoma 100 msanii, alafu kaanza tu kuchagua chagua kuchagua chagua hii hii, ili mradi zitimie ngoma 20 uachie package kama hiyo ya album na nini.
Mhm. Mhm. Hii iwepo 20.
Lakini album unaiandaa from the scratch. Yaani kabla hujaanza hata kuziandaa nyimbo zenyewe, lazima ujue kwenye albamu yako unataka kuongelea nini, unataka kupreach kitu gani, uwe na content gani kwenye albamu yako, then ndo unaanza kuandaa nyimbo moja baada ya nyingine kutokana na mtiririko wa mawazo, wa content ambazo unataka kuiongelea kwenye albamu yako. Ukisema tu kwamba una select as long as kwa sababu tu ni msanii una access ya kurekodi kila siku, uje uchukue chukue, hiyo tena inakuwa ni kundi la nyimbo, sio tena album.
Aha.
Wewe unakuwa sio, kuna jina lake waga wanaliita, sijui yaani kama tu DJ anavyofanya mixing.
Anafanya mixing.
Umechanganya mangoma 20 umepeleka mjini unasema ni album.
Mm. Umesema album.
No, cha kwanza mimi nili create content kwanza, title as in Tosa Maganga.
Tosa Maganga.
Nikitaka kupreach kwanza lugha ya nyumbani, Tosa Maganga. Unajua Tosa Maganga ni neno la Kihehe lenye maana ya tupa mawe.
Mm.
Naelewa, yeah.
Tupa mawe, yes.
Lakini pia Tosa Maganga ni kijiji ambako mimi ndo natokea. Sasa asili yangu iliko, babu, bibi, baba wamezaliwa na wamekufa na wamezikwa huko pia Tosa Maganga. So mimi nilikuwa nataka ku preach about Tosa Maganga kama kijiji ambacho kipo mkoani kwetu, ambacho pia ndio nilikotokea, lakini pia Tosa Maganga ku preach kama lugha ya nyumbani. So baada ya ku create hiyo title na kupata hiyo content, ndo nikaanza kuandaa nyimbo moja baada ya nyingine.
Baada nyingine. Oh yeah.
Yeah. So sio kama nilikuwa na nyimbo tayari nikaanza kuselect hii kae, hii kae, hii toke.
Mm.
Hapana, ile ni content ambayo imeandaliwa kabisa.
Mm.
Zile nyimbo zote unazoziona kwenye album zote zimeandaliwa baada ya kupata content kwamba nataka kuongelea nini katika album yangu, ndo nikaanza kuandaa nyimbo.
Mhm. Oh yeah.
Yeah.
Odong, kwani nini zaidi ambacho anazingatia kwenye uandishi wa ngoma zake?
Uandishi una vitu vingi. Unajua mimi ni msanii wa hip hop. Kwa hiyo mara nyingi tunaongea na jamii.
Mhm.
Tunaongea na hip hop, tunaongea maisha ambayo yanatuzunguka, maisha ambayo tunaishi kila siku.
Mm.
Kwa hiyo sometimes sijiangalie tu mimi peke yangu, naangalia katika jamii yangu, nini kinatokea, watu wanahitaji nini. Kuna vitu vinatokea kwenye jamii watu wanashindwa kuvipazia sauti. So mimi kwa sababu na access ya kusikika labda kwa watu at least hata 100, 200, yeah, unafanya hivyo. So hivyo kwa back to your question.
Na nikakuuliza unazingatia nini zaidi hapo?
Yes, kwanza content.
Mm. Mhm.
Mimi kikubwa waga ni content, kwamba nataka kuzungumzia nini. Alafu pia staha, yani matamshi, lugha ambayo naitumia pia kuzungumza, kuandika nyimbo zangu, kuandika content zangu, na pia idea. Yeah, idea pia. Lazima uwe na idea. Mimi siwezi kuandika tu, unajua umepata beat unaanza kuandika labda kwa mfano michano tu, unachora tu unachora.
Chora. Mhm.
No, lazima sometimes niwe na kitu ambacho nakiongelea. Hata kama ni michano mikali, lakini at least kuna kitu fulani, kuna concept unaipata kutoka kwenye nyimbo. Huwa siandiki andiki. So kwa hiyo nazingatia kwanza content, idea na uandishi pia. Unajua uandishi pia una rules zake.
Oh yeah.
Kila mtu ana uandishi wake. So mimi pia na uandishi wangu ambao nauzingatia.
Mm.
Yeah.
Spotlight.